Tumekutana na MC Boka ambaye huyu ni MC mara nyingi anashereheshaga shughuli mbalimbali kule Dar es Salaam na ni moja ya vijana ambao wamesapotiwa kwa namna moja ama nyingine na marehemu MC Pilipili. Tuko naye hapa MC Boka. Kwanza pole na msiba MC Boka.
Ah, shukran brother.
Okay. Labda tuambie tu the way ambavyo ulipopokea hii taarifa, ilikuiwa vipi?
Kwa mara ya kwanza napokea hii taarifa, nilikuwa nimetoka kidogo, nilikuwa nimeelekea kwenye shughuli zangu za kawaida. So wakati narudi, mara nyingi nikienda mazoezini huwa simu naacha nyumbani. Kwa hiyo wakati narudi nikutana na message ambayo bwana ndugu yetu MC Pilipili tupo naye tena. Of course nilikuwa nipata shock kidogo, kushtuka na vitu vingine kama hivyo. Lakini ahead of that mi Ghost Chronicle nilipokea, yani ni taarifa ambayo inaumiza, inasikitisha. So kwa mtu ambaye uko naye karibu, ambao ameshawahi kufanya nao kazi katika harakati za kutafuta ugali. Of course moja kati ya watu ambao pia walitusapoti kutoka sehemu moja kuelekea nyingine, alikuwa ni miongoni mwao. So ukisikia taarifa kama hii kwa mtu ambaye ulikuwa naye karibu na alikuwa na push moja kati ya harakati zako, lazima kidogo pia ujisikie vibaya. Naam.
Utamkumbuka kwa kipi MC Pilipili?
Pilipili, for the first time tunakutana ilikuwa ni kwenye harusi ya kaka yangu mmoja anaitwa ni DJ Shukuru Malewa, pale Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya kukutana pale nikafanikiwa kuongea naye, nikamwelekeza moja kati ya kiu ambacho kiko mbele yangu, akaniambia tunaweza tukafanya jambo. So far akanikutanisha na watu wengine pia. Nikutana kina watu kama kina Abdul Kimanga, kina Eric Mchome, Tozi, watu wengi sana kukutana nao. So ilikuwa ni moja kati ya milango, unajua milango ya heri pia ilifungukia pale. Kwa